Ni Habari Kwanza.
Nashukuru kuendelea kuwa nasi tena. Hii ni Habari Kwanza. Inawezekana kuna mambo mengi sana unatamani kuyafahamu duniani, haujapata wasaa na kufahamu sehemu sahihi ni wapi ambapo utajuzwa mambo mengi zaidi. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ni dhahiri utakuwa unamfahamu Rais Kiduku ama rais wa Korea Kaskazini. Anafahamika kama Kim Jong Un. Ni mmoja kati ya marais maarufu sana. Umaarufu wao umekuja baada ya kuwa na ubabe wa aina yao. Sintofahamu iliyotanda juu ya maisha ya Kim Jong Un. Watu wengi sana wanaamini inawezekana amefariki, na ambaye wanatarajia atarithi kiti chake ni Kim Yo Jong, ambaye ndiye mdogo wake kipenzi, ambaye ni familia moja. Ifahamu historia fupi ya Kim Yo Jong, utabaki unasisimuka historia ya kipekee ya mwanamke huyo. Ufahamu pia na ugonjwa unaomtesa na kumsumbua Kim Jong Un. Pengine kama isingetokea uvumi katika mitandao mbalimbali duniani kuhusu Rais Kim Jong Un, inawezekana usingemfahamu mwanadada Yo Jong, ambaye ndiye mtu mwenye uwezekano mkubwa sana wa kurithi madaraka na kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini. Inawezekana haumfahamu binti huyu ambaye ni katili zaidi ya Kim Jong Un, yani ni katili kumzidi hata huyo kaka yake ambaye tunamfahamu kama Rais Kiduku, rais ambaye hasikii, rais mbabe japokuwa na mwili mdogo sana. Wengi wetu tumemfahamu dada wa Kim Jong Un hivi karibuni na wengine hatumfahamu kabisa. Basi wacha leo ni kutoe tongotongo lililokutanda katika jicho lako, katika sikio lako na kuzibua hiyo pamba, upate kufahamu mambo mengi sana ya kusisimua kumuhusu binti huyu Kim Yo Jong. Binti huyu aliweza kuzaliwa tarehe 26 ya mwezi Septemba ya mwaka 1988. Baba yake alifahamika kama Kim Jong Il, yule ambaye alikuwa pia ni baba mzazi wa Kim Jong Un. Ndipo tunakuja kufahamu kwamba baba mzazi wa Kim Jong Un na Kim Yo Jong ni baba mmoja ambaye ameweza kuwazaa watu hawa wawili. Kim Yo Jong anatambulika kama mwanasiasa, ni mwanachama wa Politburo ama Political Bureau. Pia ni dikteta msaidizi wa chama cha wafanyakazi cha Korea, wenyewe wanakitambua kama Workers Party of Korea, yaani kwa kifupi inafahamika kama WPK. Hakuna kinachojulikana kuhusu shughuli za Kim Yo Jong, za binti huyo ambaye ni mdogo wa Rais Kim Jong Un. Katika miaka iliyofuatia baada ya kurudi kwake Korea Kaskazini, ilikuwa ni mnamo miaka ya 2000, 2001 hivi. Ingawa aliweza kuripotiwa kuweza kuhitimu katika chuo kikuu kilichokuwa kikifahamika kama Kim Tu-sang. Na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 2007 ambapo aliweza kuyakacha na kumaliza masomo yake ya chuo kikuu. Iliweza kuripotiwa Oktoba ya mwaka 2014. Alishawahi kushikilia nafasi ya kaka yake alipoweza hitajika muda kwa ajili ya matibabu, kwani inaonekana Rais Kim Jong Un amekuwa ni mtu wa kuugua mara kwa mara, ingawa taarifa za ugonjwa wake zimefanywa siri. Hakuna mtu yoyote ule katika taifa lolote lile ambaye aliweza kufahamu. Ukitaka kumfahamu yeye ni mbabe, toa siri zake, wajuze watu kwamba yeye anaumwa, ndipo utajua wewe kifo chako kiko mikononi mwake. Ilipofika mwaka 2015 iliweza kuripotiwa kuwa Kim Yo Jong aliolewa na mwanaume mmoja aliyefahamika kama Cho Song ambaye alikuwa ni mtoto wa lieutenant. Tukizungumzia lieutenant ni vyeo vilivyopo kwa wanajeshi. Hatimaye aliweza kuripotiwa kuwa mjamzito mwaka ule ule. Kijana huyo Cho Song akaweza kupoteza nafasi yake, akaweza kuunganisha damu mara moja. Hatimaye binti huyo akaweza kupata ujauzito na kupata mtoto. Na hatimaye Kim Yo Jong ndiye anayehesabiwa kama mrithi wa nafasi ya kaka yake ambaye kwa sasa hivi anaugua sana, ijapokuwa sheria ya nchi yao inaweza kubatilisha muda wowote na isiwe hivyo asiweze kuwa rais. Kwa kuwa usichokifahamu ni kwamba Kim Jong Un ama Rais Kiduku ana watoto wapatao watatu. Binti huyo aliweza kuwa karibu sana na Kim Jong San. Hatimaye aliweza kuhudhuria baadhi ya mikutano ambayo ilifanyika na Trump, ambapo aliweza kuongozana na kaka yake. Mikutano ya kwanza iliweza kufanyika nchini Singapore, ilikuwa ni mnamo mwaka 2018, na hatimaye mikutano ya pili ilifanyika Vietnam, ilikuwa ni mnamo mwaka 2019. Kim Jong Un aliweza kumlaumu sana dada yake kwa sababu ya kutokufaulu na kuweza kufanikisha lengo la kumuondoa madarakani kabla ya kumrudisha Aprili mwaka 2020. Na kipindi hicho ilikuwa ni wakati ripoti za afya mbaya dhidi ya Kim Jong Un Zilipoweza kuenea Aprili 2020, vyombo vya habari mbalimbali duniani viliweza kumlenga binti huyo Kim Yo Jong kama ndiye mrithi wa kiti cha urais. Kama Yo Jong atakabidhiwa kiti cha urais, inasadikika binti huyo ni katili kupindukia. Tunamuona mshikaji Kiduku ni katili sana, lakini kwa binti huyu avui gamba. Binti inasadikika ni katili wa kupindukia. Kim Jong Un alichokuwa anakifanya kilikuwa ni cha mtoto, na venyewe wana uwezo mkubwa sana wa kinyuklia. Hatupati picha Marekani itasumbuka vipi. Kim Yo Jong alikuwa ni miongoni mwa Wakorea saba wa Korea Kaskazini walioweza kutengwa mapema na United States of America mwanzoni mwa mwaka 2017 kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu pamoja na shughuli za udhibiti. Lakini usichokifahamu ni kuwa ugonjwa wa moyo ndio uliomuua pia baba yao, ambapo ugonjwa ule ule uliomuua kiongozi Kim Jong wa pili kabla ya kumwachia kiti Kim Jong Un ndio huu leo tunaosikia unamsumbua sana Kim Jong Un, na taarifa hizo hazijaweza kuthibitishwa bado, ijapokuwa watu wengi sana wana wasiwasi juu ya kiongozi huyo ambaye sasa hivi maisha yake yapo hatarini sana baada ya kuugua ugonjwa ambao unamtesa sana na inasadikika yupo mahututi. Ujanja wake wote Kim Jong Un, Rais Kiduku, unaweza ukahisi ni jamaa ambaye ni katili sana, anakula vyakula vikali, anakula mapombe makali, lakini Kim Jong Un ni laini tu wa kutupilia mbali huko kama wanaume wa Dar es Salaam. Inasadikika amekuwa ni mtu mwenye kupenda kula sana vitu vyenye sukari nyingi kama vile pipi, waini. Mbali na hayo ni mtumiaji mbobezi wa sigara, na huyu unayemuona ndiye baba yake mzazi Rais Kim Jong Un. Enzi za uhai wake alikuwa ni mtumiaji mzuri sana wa sigara aina ya Rothman yenye tumbako asilia kutokea Afrika. Basi nitoe shukrani za dhati ambao wote tumeungana kufuatilia historia nzuri ya binti huyu ambaye inasadikika ndiye binti anayedhaniwa anaweza akaja kuichukua Korea Kaskazini na kuitawala. Binti katili ambaye haijawahi kutokea katika taifa la Korea Kaskazini. Wacha tuendelee kuona. Kuna mengi sana hauyafahamu kuhusu Kim Jong Un na unatamani sana kuifuatilia na kuifahamu historia yake kiujumla ya maisha yake. Lakini ili usiweze kukosa uhondo huu, ni wewe kuchukua maamuzi yako ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena, nitakuletea historia nzuri kumhusu Kim Jong Un ama Rais Kiduku. Usichokifahamu, aliweza kumuua mjomba wake kwa kumtupilia mbali kwenye mbwa waweze kumtafuna kwa sababu ya usaliti. Next time nitakuletea historia yake nzuri, historia ya kusisimua. Endelea kuwa nasi na hii ni Habari Kwanza. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Nakutakia siku njema.